Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amesema tukio hilo limetokea katika baa moja iitwayo Pama iliyoko eneo la makao mapya baada ya polisi kupata taarifa toka kwa Wasamaria wema ya kuwepo kwa watu wakijiandaa kwenda kuvamia kituo kimoja cha mafuta kilichopo hapa jijini Arusha.
Kufuatia taarifa hiyo, askari walianza kufuatilia na watu hao. Basi walipowaona wale askari polisi walihisi kwamba wanafuatiliwa, na baada ya kuhisi basi walianza kurusha risasi. Katika risasi hizo walizorusha, moja ilimjeruhi askari wetu mkono wa kushoto, askari namba F1416 Detective Station Sergeant Richard katika mkono wake wa kushoto. Kutokana na hali hiyo, basi askari waliamua kujibu mapigo, na katika kujibu huko mapigo walifanikiwa kuwaua watu hao wanne wanaosadikiwa kuwa ni majambazi, lakini kwa bahati mbaya mmoja kati yao, yaani yule watano, alifanikiwa kutoroka, na inasadikiwa kwamba huyu alikuwa na kubwa aina ya SMG.
Aidha, Kamanda Sabas ameendelea kuwashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano wa kukabiliana na uhalifu.
Kwanza tuwashukuru sana wale ambao walitusaidia hizi taarifa ambazo zimefanikiwa kisha kuzuia tukio au matukio haya kutokea ambayo yangeweza kaleta maafa makubwa kwa wananchi wetu.
Na baadhi ya wageni waliokuwa wamechukua vyumba vya kulala katika baa hiyo, licha ya kuelezea hali ilivyokuwa, wamelipongeza jeshi la polisi kwa kuweza kudhibiti majambazi hao bila kuleta madhara kwa watu wengine.
Tukaona maaskari wameingia kama watano. Wale maaskari walipofika walijitambulisha, wakasema sisi ni maaskari. Wakazunguka ile meza ilikuwa imekaa wale vijana wanne, wakasema mpo chini ya ulinzi. Kuna kijana mwingine alikuwa amekaa pale mwisho, akachomoa bastola nyeusi, akataka kumlenga yule askari alikuwa na silaha shingoni. Yule askari akawa ameanguka hivi, akawa ametulalia sisi tuliokuwa nyuma yake. Baada ya kutulalia sisi, ikabidi atusukume na mkono wa kushoto, akatupiga, akatusukuma, akaturudisha kule upande wa chooni. Wakawa wamezingira lile eneo.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.